Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: الفرق الخامس بين الحيض والنفاس أنه في الحيض إذا طهرت قبل العادة جاز لزوجها جماعها بدون كراهة، وأما في النفاس إذا طهرت قبل الأربعين فيكره لزوجها جماعها على المشهور في المذهب، والصواب أنه لا يكره له جماعها، وهو قول جمهور العلماء، لأن الكراهة حكم شرعي يحتاج إلى دليل شرعي، وليس في هذه المسألة سوى ما ذكره الإمام أحمد عن عثمان ابن أبي العاص أنها أتته قبل الأربعين فقال: لا تقربيني. وهذا لا يستلزم الكراهة لأنه قد يكون منه على سبيل الاحتياط خوفا من أنها لم تتيقن الطهر أو من أن يتحرك الدم بسبب الجماع أو لغير ذلك من الأسباب، والله أعلم.
Naam, qala rahimahullah ta'ala: الفرق الخامس بين الحائض والنفاس, utofauti wa tano baina ya hedhi na nifasi. Annahu, hakika yake, fil haidhi, katika hedhi, idha tahurat, pindi atakapotaharika mwanamke, qabla aladati, kabla ya ada. Ada yake ni siku 8, umeelewana eh? Akataharika siku ya 6. Tuko pamoja mwalimu eh? Jaza lizawjiha jima'uha biduni karahatin, imefaa kwa mumewe na imejuzu kwa mumewe kumjamii mkewe pasina karaha, sababu imetaharika kabla alada, ni kawaida, sawa eh? Wa amma fi nifasi, na ama katika nifasi sasa, idha tahurat qabla al-arba'ina, pindi atakapotaharika mwanamke kabla ya siku 40 ambayo ndio ghalib, fayukrahu lizawjiha jima'uha ala almashhuri fi almadhhabi, hilo linakarahisha, ni makruhu kwa mumewe kumjamii mkewe, ala almashhuri, kwa kauli ambayo kwamba ni mashuhuri, fi almadhhabi, katika madhehebu. Sisi tumeelewana vizuri. Wasawabu, na jambo la usawa, annahu la yukrahu lahu jima'uha, ni kwamba si makruhu kwake yeye kumjamii mkewe. Wa huwa qawlu jumhuri ulama, na hii ndiyo kauli ya wengi katika wanawachuoni. Akitaharika mwanamke kabla al-arba'ina, hilo halichukizi kwa mume kumwingilia mkewe. Lianna alkarahata, kwa sababu umakruhu hukmun shar'iyyun, ni hukumu ya kisharia, yahtaju ila dalilin shar'iyyin, inahitajia dalili ya kisharia. Walaysa fi hadhihi almas'ala, na hakuna katika mas'ala haya siwa ma dhakarahu al-Imam Ahmad, kinyume na yale ambayo aliyotaja al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, an Uthmana, kutoka Uthman ibn Abi al-As, annaha, ya kwamba huyu Uthman ibn Abi al-As, annaha, hakika yake au hakika ya mkewe, atatuhu, alimwendea yeye, alimjia yeye mke wake huyu Uthman ibn Abi al-As, qabla al-arba'ina, kabla ya siku 40, faqala, akasema, la taqribini, usinikurubie mimi, la taqrabini, usinikurubie mimi, la taqrabini, usinikurubie mimi. Kwa Uthman ibn Abi al-As alijiliwa na mkewe kabla ya siku 40, akamwambia mkewe usinikurubie. Wa hadha, na hili jambo ambalo amelinukuu Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, la yastalzimu al-karaha, halipelekei hili kupatikana umakruhu, hili halipelekei kupatikana umakruhu. Kwa nini? Liannahu, kwani hakika yake, qad yakunu minhu ala sabili lihtiyati, inawezekana hilo jambo limetokea kwake yeye ala sabili lihtiyati, katika njia ya kujitoa kwenye mashaka, khaufan, kwa kuchelea, min annaha lam tatayaqani at-tuhra, kwa kuchelea kwamba yeye hajayakinisha utahara kwake yeye. Kwa hivyo anajitoa katika ihtiyat, katika kuingia kwenye mashaka na kuingia kwenye makatazo. Au min an yataharraka damu, au anachochelea ni kule kucheza kwa damu, bisababi aljimai, kwa sababu ya jimai, Au lighairi dhalika, au kwa mengineyo, min alasbabi, katika sababu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.